Yote ya kuniogopa. Sawa sawa? Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Nakupa siku 3. Nahitaji kidani.
Sawa, nimekuelewa.
Kila la heri.
Naota au ni kweli? Huyu jamani jini? Hapana. Hello. Yes, wewe uko wapi? Ilikuwa na kwamba basi tukutane. Jana shida na wewe. Sawa sawa. Tukutane kwenye ile bar. Sawa. Why? Haya.
Shida inakuwaga nini? Unaonekana baada ya miezi kadhaa hivi.
Bana ndio hivyo, unajua mambo ya maisha ndio hivyo bana. Hapa ndio nyumbani. Kwa ni lazima tu nirudi nyumbani. Hata kama nikienda wapi, lazima tu nirudi nyumbani.
Vyako vyote karibu nyumbani. Ndio kila kitu. Fanya mambo yako yote
Ila lazima tutarudi nyumbani.
Maskani.
Hapa ndio kuna wazazi bana, lazima turudi.
Yaani ukienda kwa badili mpaka na jina, watu wanakutafuta fulani. Wewe watu mjui.
Lakini ukirudi huko unabadili jina lile la nyumbani.
Ile na home sasa mnajua.
Ndio hivyo bana. Asante sana.
Karibu bwana.
Asante sana.
Shida dogo naye kaamsha sijui kaenda wapi hapa.
Katembea.
Tunaishi hapa leo Kirunda.
Hello. Umefika? Ah, pita hadi ndani. Niko hapa kando. Hapo.
Mgeni nini?
Mgeni.
Kila saa tuambieni mwanangu. Kisha siku unaniambia tu mwanangu mimi na.
Ah, haina shida, baadaye basi tutakucheki. Haya poa. Za tangu ile simu bana.
Nzuri.
Safi kabisa.
Kabisa.
Unatumia kinywaji gani?
Soda tu.
Soda. Sawa. Mhudumu. Tunaomba kinywaji basi. Na soda. Unatumia soda gani? Naomba.
Unanipenda?
Nakupenda.
Nikuuliza kitu utanijibu?
Nitakujibu.
Kweli? Tukiachana kwenye mavazi, tukiachana suruali, nguo, magauni, viatu, kuhusu vitu vya urembo urembo, unapendelea kuvaa nini?
Napenda kuvaa saa.
Saa na hereni au cheni?
Hamna, sipendelei kuvaa.
Kwa nini?
Kwani mpenzi, mbona unaniuliza hivyo?
Kukuuliza sio kosa. Sawa, nimekuuliza ili kujua kama unapendelea nini.
Mimi napendelea kuvaa saa. Unataka uninunulie nini?
Nataka nikununulie zawadi moja kubwa sana.
Yaani
Utaijua siku nikileta hiyo zawadi.
nafurahi.
Ila mpenzi, nikuletea zawadi. Na mimi nahitaji unipe zawadi, na mimi nahitaji zawadi kutoka kwako.
Zawadi hiyo.
Zawadi ambayo napendelea mimi kuvaa, napendelea kuvaa cheni, kidani. Ila zawadi ambayo napendelea sana kuvaa katika hivyo vyote viwili ni kidani.
Kidani?
Yeah.
Maisha kidani mpenzi sina mimi.
Mimi mpenzi, kidani nataka cha kutoka kwako, sio cha kununua dukani.
Sasa mimi nitakitoa wapi mpenzi wangu?
Yaani nataka unipe kama zawadi na wewe. Ndio zawadi niliyoipendelea.
Basi tunafanya mpenzi wangu.
Kweli mpenzi hauna kidani?
Sina.
Na labda utotoni ulikuwa unapendelea kuvaa, labda ununuliwa hata na mama. Uko unavaa, unajua ni aje ukikua labda unaweza ukakivua tu ukaachana nacho. Sawa mpenzi. Mimi zawadi yangu nitakuletea, ila mimi ningependa sana unipe zawadi kidani. Maana napendelea sana kuvaa kidani. Hasa nikiona mtu ambaye amevaa kidani, yaani najisikia vizuri sana. Nakuomba sana kwa hiyo.